Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo.
I returned and saw under the sun that the battle, the strong that can win.
Mimi nilitegemea mtu mwenye mbio ndiye ashinde kwenye riadha, lakini mwandishi wa kitabu hiki Suleiman, mtu mwenye hekima, anasema anashangaa, maana naona wenye mbio hawashindi kwenye michezo, si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
But the swift, the wise, or not even intelligent and understanding people that can get favor, or those who have skill.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata watu.
But time and chance happen to them all. Unaona?
This is the mystery. Hii ni mystery, ni siri. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kuna wakati mara nyingine kwenye maisha uwezo ulionao hautoshi kufanya usimame.
So there are times in life your ability that you have is not enough to make you stand.
Nguvu ulionayo haitoshi kufanya usimame.
And that you have is not enough to make you stand.
Uzuri ulionao hautoshi kufanya usimame.
Your beauty that you have cannot make you stand.
Elimu ulionayo haitoshi kufanya usimame.
Your education cannot make you stand.
Kujulikana ulikonako hakutoshi kufanya usimame.
The fame that you have cannot make you stand.
Bali neema ya Mungu inayofanya kazi inaweza ikabadilisha kichwa chini miguu juu, ukasimama hata mahali ambapo hakuna mtu ambaye angadhani ungeweza ukasimama.
But the grace of God that works can change. You will stand even when there is no one expecting you to stand up.
Hallelujah. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua sio wenye mbio washindao katika michezo.
I returned and saw under the sun that the race,
Unaweza ukawa na mbio ukapambana we, lakini mwisho unaishia namba 3.
you can be so fasty, but at the end you cannot win.
Na uwezo unao.
And you have that ability.
Unashangaa imekuwaje?
You wonder how I've prepared.
Mbona nimejiandaa vizuri? Mbona najua kimbia vizuri?
I know how to run well.
Issue ni kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo,
The issue is not those that are fist,
wala sio walio hodari washindao vitani.
not even those are strong that can win battles.
Maana vita sio wanadamu, vita ni ya Bwana mwenyewe.
Because the battle is not ours, it is for the Lord himself.
Vita ingekuwa ni ya wanadamu, Daudi asingelimshinda Goliath.
To be for David could not defeat Goliath.
Vita ingekuwa ni ya wanadamu, Daudi angelikufa.
David could have died.
Lakini kwa kuwa vita sio wanadamu na vita ni ya Mungu, Goliath lazima aanguke kwa jina la Yesu aliye hai.
But because the battle is not for human beings,
Nasema Goliath lazima aanguke kwa jina la Yesu aliye hai.
Goliath should fall down in the name of Jesus.
Wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
And not the skillful that are with
Lakini wakati na bahati wapata wote. Wakati na bahati wapata wote. Mwanadamu hajitoshelezi mwenyewe.
a man.